Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku 2 kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme. Na usiogope siku zote ati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kwani unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, Ali achana na watu wakisema binadamu shtuka, lakini mimi wakisema watu tufanyeje?
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Hii haiwaathiri?
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda.
Mligo Mamelamate.
Kwa mateso basi kwa Shabalala.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa.
Yanga wanataka vichwa.
Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako ukakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara.
Na mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe mtefu Dodoma.
Tutawapa kichwa chenye akili. Tutawapa kipara.
Gor Mahia ilikuwa ni kipimo sahihi.
Yes.